Kwa sababu maandamano kwetu sio kwamba tulikuwa hatufanyi. Matembezi ya mshikamano tulikuwa tunayafanyaje? Kwa sababu kuna watu wanasema hatuandamani, matembezi ya mshikamano tulikuwa tunafanyaje? Kwa hiyo utakuta kuna vitu fulani na mentality tuliokuwa tumejengewa ambayo tunaweza tukaandamana. Watanzania waambie njoo tuandamane, Simba anakuja ameleta kombe. Wataandamana hata uchi, waambie waandamane uchi hapa kwenda uwanja wa Taifa. Wote wataandamana, waambie Yanga tuandamane uchi, hawaandamani.
Hivyo wanazingatia sana mambo ambayo sio ya msingi.
Sio ya msingi. Yaani ile kacha yetu tuliamini mambo yote magumu magumu ni ya viongozi.
Hii hali itaendelea mpaka lini, wakili?
Hii hali itaendelea na bado itakuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu nataka kutaja, kwa sababu kwanza hatujabadili mfumo wetu wa elimu, na saizi tumeubemenda, yani kwenye vyuo vya juu tumeutikisa zaidi ile free thinking, professionalism, ile academic freedom ile huipati sawa sawa. Kwa hiyo utakuta, ndio maana utakuta watoto wa siku hizi ukimwona anapiga kelele ni boom, yani kama ndege, hawezi kupiga kelele sera, sheria, ubadhirifu au matumizi mabaya au kupotea kwa watu. Yeye mtu sasa ukimsikia tu kelele ni boom, na akipewa boom disco. Kwa hiyo wameumbiwa kwenye ile ile kacha ya kufikiri mambo makubwa makubwa ni ya viongozi watu fulani, na wao wananchi kazi yao ni Simba na Yanga, labda na uzinzi, uasherati kidogo kule kufanya na vitu vingine hivi vya ajabu ajabu visivyokuwa vya msingi. Kwa hiyo ushujaa tunao, ndio maana ukiona kiongozi wa Simba akikosea kwenye mambo ya ovyo, watu waandamani kwenda kumpiga. Kiongozi wa Yanga watu waandamani, mbona huo ujasiri wanao? Kwa hiyo tulijengewa mfumo ambao tunaamini kwamba labda mambo kwa mfano ya kisera, ya kisheria sio ya kwetu. Ndio maana uone soma hata katiba zetu ni zile zile tu, mbunge ajue kusoma na kuandika nini. Kwa hiyo ile changamoto ni kwamba vile vitu ambavyo wengine wanaweka nguvu kubwa, sisi hatuweki nguvu. Lingine ni kuonyesha, kwa mfano, utake kujua kwamba sisi hatuko serious kwenye vitu vya msingi. Nchi hii 80% ni wakulima. 80% ni wakulima. Niambie, mgawanyo wa bajeti unakwendaje kwenye kilimo?